Ni LOLEZA TV.
Shule ya St. Mary's International Schools campus ya Mbeya ni shule inaongoza kwa kutoa elimu bora ya nadharia na vitendo. Katika shule hii kuna utaratibu wa darasa moja kutembelea maeneo mbalimbali kwa ajili ya kujifunza kivitendo. Na leo wanafunzi wa darasa la sita watembelea kiwanda cha Pepsi kujifunza namna soda inavyotengenezwa.
Naitwa Mwalimu Anusiata Ngonyani. Leo kulikuwa na safari ya kimasomo, wanafunzi wa darasa la sita walienda kwenye kiwanda cha Pepsi. Wameenda kwa ajili ya mafunzo, wanajua wakajue jinsi gani ya utengenezaji vinywaji baridi aina ya Pepsi, products zingine zote za kiwanda cha Pepsi. Kwanza Pepsi sisi ni marafiki zetu. Kwa hiyo hata tunapofanya sherehe wanatufadhili vitu mbalimbali kama tents, miavuli, wanatupa viti, wanaweka mabango, vipeperushi vyao vinakaa humu ndani. Kwa hiyo na sisi pia tunawatangaza wao kama rafiki zetu wa karibu, kwa sababu wanafunzi wetu huwa wanatumia vinywaji vya Pepsi kwa ujumla. Kwa hiyo hata tulipoomba watoto wakajifunze jinsi ya utengenezaji wa vinywaji baridi, nao wakalipokea vizuri. Sasa tumeomba tu wiki hii siku ya Jumatatu, lakini wakatupokea pamoja na kuchelewa.
Dubelo Simbeye. I'm the teacher of St. Mary's International School, but also I'm the transport officer and also tour coordinator. Yeah, today is on Saturday, that is 14th of July 2018. It's a special day for grade 6 pupils. We want to take them to Pepsi factory just nearby here in our city, that is Mbeya. Okay, we are taking these grade 6, we want them to go there and learn more about the whole process of soda production, what are the raw materials, and also how are they processed, and each and everything concerning the production. So we want to take this opportunity also to thank the administrator, Madam Ngonyani, for arranging such tours so that the pupils to go outside for the recreation and also study tour to learn more things which they are learning in the class, but they have never gone there to witness or to see how those things are done. Otherwise, let me just pray to my Almighty God, or to request God to be with us in this trip, to make us to travel safely and also to come back to our school safely. Thank you very much. Keep on watching LOLEZA TV.
My name is Luisa Luis. I'm in Standard 6 from St. Mary's School, and here is our destination. You can see SBC Tanzania Ltd Mbeya. Thank you.
My name is Rachel Medrak. We have come here Pepsi Mbeya to study how soda is made, how raw materials are used. Watching LOLEZA TV for more information about soda.
It's Luisa again. As you can see, here is our transport with St. Mary's pupils inside. So let's go. They can introduce themselves.
My name is Sarah Nicholas. We are here in the industry of Pepsi Mbeya.
My name is Rukia Fauza. I'm in Standard 6 in St. Mary's International School. We have come here for a purpose for studying and for enjoying. As we see, these are one of our school buses and they are in good way. So, thank you, Madam Ngonyani, for this trip.
My name is Grace Bayona. I'm happy to come to the industry of Pepsi. I thank Madam Ngonyani for this trip.
My name is John Joseph from St. Mary's Primary School. We have come here to Pepsi Mbeya children. How do they make soda?
Our journey is very good. Thank you.
Hi, LOLEZA TV viewers. Now we have reached at SBS Tanzania Mbeya. We thank God we have reached safely. Now, as you can see, we have the other side there, grade 6 now making a line ready to get inside here. So we really thank for letting God to make us to travel safely up to this place. So we are anxious. We want to know a lot of things, we want to know what is happening inside this factory here. Otherwise, keep on watching LOLEZA TV.
It's still morning to all of us. It's still morning, the sun is rising. It's still morning, birds are crying. It's good
Wamejifunza nini kwenye safari hii?
What is your name?
My name is Lulu Oga.
You're in standard
6.
From which school?
St. Mary's International School.
Have you enjoyed?
Yes.
What did you learn in this tour?
I learned how to make soda, how to treat your soda, and how the machine operates to make a soda. I asked, how many bottles do you make per day? And what was the answer? They said it is according to the orders you have given, but the orders which a customer has been given in the time.
So what was the most part of your trip?
It was when we were in the machine room and the disgusting smell.
Did you enjoy?
Yes.
What did you learn in this trip?
I learned how to make soda and how the machine works. I wish in the end I can be a soda maker. I wish in the end I can be a soda maker.
My name is Nathaniel Kevin. I'm in sixth grade, studying in the St. Mary's School.
What have you come to do?
We came out to learn to make soda. It is enjoyable. We learned that soda uses water, you clean water with the sand.
What is your name? My name is Benson Riziki. What have you enjoyed in this trip? Today I have enjoyed how to make soda.
My name is Whitney Chase. I come from St. Mary's.
Let's go out the
We have learned about to make sodas.
My name is Karen Bigal. I'm in standard 6 in St. Mary's School. Today we have come for a tour, studying tour. We have come to the industry of Pepsi. Today I'm going to say about how to make the soda of Pepsi. The ingredients which they can keep in the soda, they are keeping water, sugar, color, and flavor, which it can bring the taste in the soda. And how they make the soda, there's a machine which it makes the soda, and they makes the bottle top of the sodas, and there's the take away sodas and the sodas which they can set to the bottles. And today is how I can say thank you.
Na walimu waelezea hali ya safari ilivyokuwa.
Sawa, kwa majina naitwa Mwalimu Peter Jonas Mauga, ni mwalimu wa shule ya msingi St. Mary's. Nashukuru tumetembelea kiwanda cha Pepsi kujionea uzalishaji wa kinywaji laini cha soda ya Pepsi, Pepsi, Mirinda, 7 Up. Watoto wamejifunza mengi, wamejifunza kuanzia hatua ya kwanza jinsi soda inavyozalishwa mpaka hatua ya mwisho soda inavyosafirishwa kwa mlaji.
I wish in the end I can be a soda maker.
Hii ndio njia mojawapo ya watoto kujifunza kwa njia ya vitendo, sio kwa njia tu ya nadharia. Kuja kiwandani wanafunzi wajifunza kwa njia ya vitendo. Tuliambatana na madereva, walimu wa shule. Hivyo namshukuru Madam Ngonyani, afisa tawala wa shule, kwa kutuwezesha kufanikisha hii ziara yetu. Wanafunzi wamefurahi, wenyewe wameappreciate kwamba tumekuja tumefaidi kwa kila kitu. Wamekula, wameshiba, wamekunywa vinywaji. Of course tunafurahi.
Ya, kwa jina naitwa Hussein Omari Choka na ni head driver hapa St. Mary International School. Hali ya safari kwa jumla ilikuwa nzuri tu na salama. Tulikwenda salama na tumezunguka salama na tumerudi salama. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Jina naitwa Mr. Ndembe, dereva wa St. Mary's International Schools Mbeya Forest Campus. Mimi ndio dereva anaendesha gari namba 6. Kwa kweli leo tulienda Pepsi, safari yetu ilikuwa ni nzuri, tulienjoy vizuri mno kupita kiasi, na watoto walifurahi na tulipata vinywaji vya kutosha. Tulitembea kiwanda chote tulitembea. Na tulikuwa chini ya uongozi wa Mr. Bubelo, uongozi wa LOLEZA TV. Kwa hiyo mambo yalikuwa mukide.
I am called Mr. Leonard, a teacher at St. Mary's. Today we had a journey going to Pepsi. It was just a tour visit or a study tour. We thank God that you have done our journey safely. We quitted here in the morning, just around 9 o'clock. We have arrived there around 9:30. Then our tour was very good. I've seen how Pepsi industry works. I've enjoyed so much. Now this time we are arriving here safely. So thank God that we have traveled safely and we are back safe. All people, we are safe. Now what we teach in the class, we have seen it in reality.
That industry there, it has a lot of employees. They work so hard, they work 24 hours. So in short, the journey was so good. Thank God for that. Thank you very much, dear parents. I thank you also for allowing your children to visit that place. It is very nice. If you could not support us, we could not make it. We thank you very much. And also thank the school administration at large and other teachers for full support you have given us. In short, the journey was so fun. Thanks very much. May God bless you. May God bless St. Mary's. May God bless Tanzania. Amen.
Naitwa Madam Danda. Safari yetu tulianza saa 3 ya asubuhi ya kwenda kiwanda cha Pepsi. Tumejifunza mengi sana, pamoja na kwamba tuliwapeleka wanafunzi, lakini na sisi wenyewe tumejifunza yaliyo mengi sana. Kitu kingine ni kwamba na tunamshukuru Madam Ngonyani kwa kutuwezesha kwenda huko kwenye hiyo safari.
Naitwa Madam Makrina. Kwa kweli safari ya leo ilikuwa nzuri, tumejifunza mambo mengi, tumejifunza hata jinsi gani ya utengenezaji wa soda. So tumejifunza mambo mengi kwa kweli. Tunamshukuru Mungu kwa kutusafirisha salama, pia tunamshukuru Madam Ngonyani kwa nafasi hii aliyotupatia. Kwa kweli tumeenjoy, tumejifunza mambo mengi. Mungu akubariki Madam Ngonyani, uendelee na moyo huo huo ulio.
Akizungumzia safari hii, administrator Mama Ngonyani alisema.
Najua watoto wangu wameenjoy sana kwa sababu ukifika kule kiwandani, nilishawahi kwenda pia, mnapewa soda za kutosha. Kwa hiyo baada ya mafunzo wanakaa mahali, wanakunywa, wanauliza maswali, basi vitu vya namna hiyo. Kwa kweli watoto wa bweni pia ni vizuri wakiwa wanatoka toka kwa ajili ya mafunzo, hawezi kufikiria kutoroka. Na jinsi wanavyoendelea kusoma kwenye masomo kama kemia, fizikia, watakutana na vitu ambavyo vinazungumzia viwanda, vinazungumzia vinywaji, utengenezaji wa vinywaji, hata somo la biolojia pia wanajifunza vitu mbalimbali. Kwa hiyo mtoto atakuwa na recall tu kile kitu ambacho alikiona akiwa shule ya msingi, akifika sekondari pia namrahisishia na mtoto kuelewa masomo.
I wish in the end I can be a soda maker.
Mimi tu ninachoweza kuambia wazazi wajitahidi tu kusapoti, kwa sababu wazazi wengine akishalipia ada, labda ukimwambia kwamba kuna mafunzo mengine ya vitendo ambayo yanatugharimu watoto kusafiri, watoto kuandaliwa vyakula wanakokwenda safari, mzazi anaona kama vile labda hela zile labda sisi tunazihitaji, kumbe hela zinatumika vizuri sana. Na vizuri, na pia niwaalike na wazazi wengine ambao hawana watoto St. Mary's wawalete. Sisi kila weekend tunasafirisha darasa moja kwenda nje kimasomo. Tutapeleka darasa la 7 kwenda Ngonga Beach, tutapeleka madarasa mengine kama la 5 kwenda uwanja wa ndege wa Songwe, tunapeleka darasa la 4 kwenda kwenye Ifisi Zoo na chekechea. Yani madarasa yote kila watu wanakwenda kufuatana na level yao ya elimu na kitu kidogo ambacho wanaenda kujifunza. Kwa hiyo kwa ujumla watoto wanakuwa na wanapenda sana masomo kwa sababu wanajifunza vitu kwa uhalisia, pamoja na uhalisia ambao wanafanya labda maabara wakiwa na walimu, lakini wanapotembelea maeneo kama yale wanajifunza mengi. Kuna wengine wanaenda hata hospitalini kuona wagonjwa na kuona jinsi gani labda watu wanavyotoa damu kwenye benki ya damu, na yenyewe pia inasaidia sana, yani mtoto anakuwa na uelewa mkubwa sana kuelewa vitu kwa vitendo badala ya kuwa anasoma tu darasani.
I wish in the end I can be a soda maker.